Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo tunataka tujifunze juu ya hili. Ukiota ndoto hizi nne, jua moja kwa moja Mungu anataka ujitakase ili uweze kumwona live na uweze kuzungumza na wewe. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha unahitaji umuone Bwana akifanya jambo kubwa kwenye maisha. Inawezekana umekuwa ni mtu anaomba sana. Inawezekana ni mtu ambaye unamtafuta Mungu. Inawezekana ni mtu ambaye unahitaji giza lijitenge na wewe, lakini kumbe haujui mahesabu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari kuanzia wa 14 hadi 16, anakuambia kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hiyo kumbe Mungu anaongea na wewe kupitia ndoto. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, basi mimi Mungu nitasema naye kupitia ndoto. Sasa ukiota ndoto hizi nne, usije ukapuuza, chukua hatua, jitakase vizuri. Mungu anahitaji kukubariki. Ndoto ya kwanza, ukiota unanunua sabuni. Sabuni huwa ni kifaa kinachotumika kunawa kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa kwenye ulimwengu wa roho ina maana ni nguvu ya Mungu ya kuhitaji kukutakasa, kukuondolea uchafu, kukuondolea dhambi, kukuondolea mawazo hasi, kukuondolea magonjwa, kukuondolea mateso. Kwa unapoota unanunua sabuni, ina maana ni kifaa cha kujitakasa, kujiosha, kutoa uchafu kwenye maisha. Kwa Mungu anachokuwa anahitaji, anza kutafuta vitu ambavyo vitakutakasa. Kama ni Biblia, chukua Biblia. Kama ni neno la Mungu, anza kulifuatilia. Kama ni mafundisho ya kimungu, anza kuyafuatilia. Kama ni kuishi maisha masafi, anza kuyaishi. Ndoto ya pili, unaota unafungulia tepu ya maji na maji yanatoka. Sasa maji yakitoka, sasa itategemea yametoka sawa. Unaweza aidha unawe mikono au unawe mwili au unawe uso au unywe, vyovyote vile. Ina maana hiyo ni ishara ya utakaso. Ina maana Mungu anahitaji uchukue hatua, fungulia baraka zianze kumiminika. Kumbuka maji huwa ni ishara ya baraka. Tepu ni kifaa cha kuleta baraka ambayo inaweza iwe ni Biblia, kinaweza kiwe ni kifaa kingine, mafundisho yote au mtumishi wa Mungu ambaye ataleta baraka. Kunawa uso ina maana ni kujisafisha ili uondokane na uchafu. Kama ni uchafu kwenye ulimwengu wa mwili, ina maana kwenye ulimwengu wa roho ni mikosi, laana, magonjwa, kukataliwa, kuonewa, kukosa mwelekeo. Lakini ndoto ya tatu, ukiota una ua kunguni kwenye godoro mnalolalia. Kunguni huwa ni ishara ya harufu mbaya, mikosi, vikwazo, vizuizi, roho ya giza inayolenga kuharibu na kunyonya damu. Kama kunguni wanavyonyonya damu, ina maana ni shetani anayetaka kufilisi, anayetaka kuletea magonjwa, anayetaka kunyonye, aharibu uchumi wako, aharibu future ya maisha yako. Ukiota unamuua, ina maana unaondoa kila kikwazo chochote ambacho kinataka kukuharibia maisha. Kwa hiyo hapo Mungu anakupa kibali na kipawa cha kuharibu kila kazi za giza. Kama unavyojua kwenye maandiko matakatifu Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 19 na kuambia kwamba ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu zozote za yule mwovu. Lakini nne, ndoto ukiota umepewa pesa nyingi sana na kupewa msimamizi wa kuweza kukufuatilia ili pesa iweze kuzaa, na pia unakuta umehaidiwa kwamba pesa ukizalisha vizuri utaongezewa. Ukiona ndoto hiyo, ina maana ni ishara kwamba Mungu amekufungulia baraka na milango ya utajiri, kwa sababu pesa ni ishara ya utajiri, heshima, kibali, mamlaka. Lakini kupewa ni ishara ya kupokea baraka. Lakini pia unapoota umepewa msimamizi wa kuhakikisha fedha inazalishwa na unapata matokeo, ni ishara kwamba Mungu amekuwekea malaika ambaye atakulinda. Unachotakiwa anakuwa anakuonya uache tabia zisizofaa, bali uendane na tabia ambazo zina save pesa zako au mafanikio yako. Kama ni kazi, basi uwe na nidhamu kazini. Kama ni biashara, basi jifunze kuweka akiba, lakini pia kuwa na usimamizi na kutopoteza pesa kwenye vitu visivyo vya msingi. Kwa hiyo ukiota ndoto hizi, jua ni Yesu Kristo yupo kazini, anahitaji akubadilishe, anahitaji akuuishe, anahitaji akufanya mtu mkuu, anahitaji akutoe kwenye level ya watu maskini Uwe tajiri, utoke kwenye levo ya watu wagonjwa, uwe mtu mwenye afya njema, utoke kwenye levo ya watu ambao wamekata tamaa ya kimaisha, uanze kuwa ni mtu ambaye utafanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka, sauti ya Mungu si sauti ya kupuuza. Anapoongea na wewe, watu wengi kwenye Biblia waliongea na Mungu kupitia ndoto. Wewe leo usipopuuza ndoto zako, nakupa uhakika giza utalishinda kirahisi. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.